بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumekutana katika majlisi yetu ya pili tukiendelea na muendelezo wa maudhui yetu, ambao maudhui yetu hii kichwa chake cha habari ilikuwa ni inqadh alhairi min fitnati sahiri, kumuokoa au kuwaokoa wale wasiojua la kufanya, watu ambao hawajui wafanyeje, kuwaokoa na fitna za watu wachawi, makuhani. Tuliamua kufanya hivi kama alivyotangulia kusema jana Sheikh Abdullah, kwa sababu da'wa yetu imejengeka juu ya msingi wa kuwaradi, kuwa nasihi watu munharifin na kuradi shubah tata, mambo ya batili, mambo ambayo jamii ya Kiislamu hawana elimu nayo na yatatiza kwao, yana sura kama vile ya haki. Ni wajibu wetu sisi kubainisha mambo hayo, kwa sababu huo ni msingi wa Uislamu sahihi. Lakini pia kuwanasihi na kuwabainishia na kuwasimamishia hoja wale ambao ni vinara wa mambo haya, wale ambao mambo hayo wanayasimamia na kuyalingania kwa watu. Pia kupitia mihadhara hii ni nasaha, ijapokuwa maneno yao yanaonyesha ni watu ambao hawataki kunasihiwa, na kile walichokisimamia yaonekana kwa maneno yao wapo katika haki, na maneno ya ujeuri makali kabisa, watu waache ujinga, kama una elimu kaa kimya, acha ujinga, wewe utabakia na umaskini wako, sasa tunaendesha magari makubwa. Yani maneno ambayo yanaonyesha mtu katika kile alichokuwa nacho amejitosheleza kwamba yuko juu ya haki, au kama ni upotevu aachiwe na upotevu wake. Sema nyie semeni ushirikina, lakini mimi naendesha gari kubwa.
Mimi naamini nafanya vizuri na siendi motoni. Ye kaniita mimi mshirikina, inasaidia nini? Ye anabaki na uchamungu wake na ujinga wake, atembelea kanda mbili mbovu ka kisu cha kumenyea chungwa, mimi naendelea kusukuma V8 tena ya Lexus. Yaani waendelea kuniita yani mshirikina tu. Sababu ukiniita mshirikina wakati sio mimi mshirikina, inakusaidia nini?
Yaani maneno kwa lugha nyingine ni maneno ya kilimbukeni, ijapokuwa anajieleza wazi kwamba gari yenyewe ya kupewa.
Niliwahi kuambia watu mi gari ile sikununua kwa hela yangu, Alinipa mtu. Yule mtu alikuwa anafanya biashara ya mboga mboga na matunda Belgium.
Gari ya kupewa, lakini mtu ajitapa nayo akuona watu wote wajinga kwa sababu hawana magari. Kila anomsema manake amuhusudu. Ndio story ya zamani, kipofu alifumbua macho ambao akaona punda. Kwa hiyo mtu akizungumza bwana, yule jamaa ana gari, ana nyumba kubwa, yeye kipofu uliza kama punda. Kwa sababu alifumbua jicho akaona punda. Maneno yako mengi sana na kuwataja watu wengine, mashekhe wale walikuwa na ilmu bwana, watu walikuwa wacha Mungu. Leo watu wana ubishi tu, kuna ilmu hakuna chochote. Bali akafikia kusema kwamba kuna ugomvi baina ya ulama utibbi na ulama ulfiqh. Huu ugomvi ni wa siku nyingi, anasema, kati ya wasomi wa mambo ya kifiqhi na wasomi wa mambo ya kidaktari ya utibi. Akaulizwa na mwandishi wa habari, kwa nini? Anasema kwa sababu watu wanachukuliana wafuasi. Angalia,
Alafu wakumbuke watu, mashehe wa fiqh na mashehe wa tiba ni maadui wa asili. Mashehe wa fiqh na mashehe wa tiba ni maadui wa asili, kwa sababu hawa wanawaona hawa wanawachukulia wafuasi wao, na hawa wanaona hawa wanachukulia wafuasi, wanachafuana.
Na kwa nini kumekuwa na kati wao wote lengo ni kupeleka elimu.
Hii ni elimu tu. Sitaki kukataa kwamba hakuna mashehe washirikina, sitaki kukataa, lakini yale yasiyokuwa ushirikina usiyaite ya shirikina kama huna elimu nayo.
ndio jana Sheikh Abdallah anasema huu dokta ni wa nini? Mbona hivi vichwa havieleweki alafu watu wanapewa udokta? Sasa kama utamuuliza nitajie wanawachuoni wa kifiqhi waliozozana na wanawachuoni wa tibi wenye wafuasi, toa mfano hai kama msomi, kama dokta. Kwa haya maneno yako mengi ni maneno ya kuonyesha kibri na majivuno na kwamba yeye ni mtaalamu, mpaka amefikia kusema kama atakufa huyu bwana Sule, anasema kama atakufa watu watakuja kutafuta kichwa chake, wakifukue watazame huyu bwana alikuwa na akili kiasi gani. Mungu, angalia kiwango alichofikia, na anajiona yeye ana akili nyingi kuliko watu wote. Watu wasihangaike kufufua vichwa vya kina Ibn Taymiyyah, waje kuhangaikia wewe. Hebu tizama kazi walizofanya kina Ibn Taymiyyah katika ilmu, kazi walizofanya kina al-Imam An-Nawawi, kazi walizofanya kina al-Imam Tabari, kazi walizofanya kina al-Imam Al-Bukhari. Vichwa, mtu ana hadithi 600,000 au 200,000 kichwani, mtu amehifadhi. So elfu laki zimehifadhiwa kichwani. Watu wasitafute vichwa hivyo, jitafuta kichwa chako. Qur'ani ya kushinda. Ile Qur'ani suratul Fatiha akisoma pia akosea. Jitafuta kichwa chako hicho, Dr. Sule, kichwa gani hicho? Alisoma ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, pia kakosea. Ana kuna maneno anasema ukitaka mtu wewe unachokitaka ukimuomba akupe, basi soma alam tara 73 bila bismillah. Alafu ile 73 iache, ukishakumpa mkono ile 73 aisome. Sasa vile alivyosema ile alam tara, una huyu dokta kweli huyu? Hatupo huko. Huyu bwana na maneno mengi katika hizo exclusive, huwezi kusema unakwenda nukta nukta. Lakini ukimuuliza 73 alafu anaegemeza maneno kwa mtume. Sasa jasiri sana huyu jamaa. Yaani kwenye ule ujinga wake ana ujasiri kwenye ujinga wake wa hali ya juu.
Ukimuuliza hadithi gani hiyo 73 alamtara ukizisoma ukienda kwa mtu unachotaka atakupa. Tena mwandishi habari anambia hata mimi. Lakini mwandishi habari anambia lakini sasa mimi si mshikaji wako tu, utanipa hata kama utakuwa zile siku zisoma. Yaani 73 hizo alafu bila ya bismillah. Yaani mafunzo gani? Kuna nini hii bismillah iondolewe? Tunazungumza mambo ya dini kwa ujinga na upumbavu wa hali ya juu. Kwa ana ujasiri wa kijinga, lakini twataraji kama yeye hakutaka kurudi nyuma kuelewa, jamii itaelewa biidhnillahi tabarak wa taala. Kwa tuliamua haya kuyazungumza kama tulivyosema, mtajua ni mambo mazito yatawaumiza watu, lakini ndio dini, ndio dini iko hivyo, na watu wanapaswa kuvumilia. Na ukiona makelele mengi ujue mkwaju pia nao umeingia vizuri, sababu wingi wa makelele ni kipimo cha dozi ile. Kwa yote kufokafoka na maneno, kuna habari zinawafikia. Khulasa ya jana, tulizungumza jana kuhusiana na uchawi, kwa sababu tulisema haya yote yaliyozuka sababu yake ukitazama ni masala ya sihiri, ni masala ya ukuhani, ni masala ya unajimu. Mambo haya ndio makorokoro yote haya, isti'ana biljinni, kuyatumia majini, ndio mambo ya mapete. Kuna pete za mvuto, pete ambayo chini yake kabla ya kuweka kito kuna bukhuri naeka, na kuna pete zile vito vinakwenda na rangi ya bahati. Yeye anasema nyota yake ni mizani, nyota ya mizani, na nyota 12, na kila nyota yafungwa na miezi 12. Kuna nyota ya dalu inakuwa ipo kwenye Muharram, kuna nyota ya ng'ombe ina mwezi wake, kuna nyota ya mizani yafungwa na mwezi wake, kuna nyota ya nge ina mwezi wake. Kwa nyota 12 na miezi 12. Hizi ni elimu, sisi hatutaki kuzichambua sana sababu ni elimu za mambo ya kichawi chawi wa nujumu, lakini wenyewe wenye habari hizo wanazijua vizuri sana. Kwa yeye bwana anasema nyota yake yeye ni mizani. Ni wazi kabisa huyu bwana ni mnajimu. Na tumeona jana elimu ya unajimu, Mtume amesema ni nini? Ni sihiri. Atakayejifundisha, man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihri zada ma zada. Atakayejifundisha elimu ya nyota, elimu ya taathir tumeizungumza, usio kaleta talbisi. Kwa hiyo mtu wa mambo atuzungumzie elimu ya nyota kuhusiana na masala ya nyakati, kuchomoza jua na kuzama, kujua leo mwezi ngapi, majira na kadha. Hizi ni elimu za taisir, asili yake ni mubah. Mubah litaalamu adada sinina wal hisab. Sisi tufahamu sisi, aya ziko wazi, elimu hii ni mubah. Tunazungumzia kuhusisha matukio ya ardhi, matukio ya ulimwengu, huyu kafa, huyu kazaliwa, huyu kapata neema, huyu kapata madhara, kuyahusisha na nyota. Hii ni shirki billah. Au akahusisha mtu anasema nyota yake ile na kile kito, kuna nyota maalumu ambayo inaendana na ile pete, ina saitara na ile pete. Ukisikiliza ni shirki ya wazi, ni mambo ya unajimu ya wazi, alafu bado anasema sio shirki.
Pete yoyote ikitengenezwa, tukishapata kile kito cha mtu cha rangi yake, ile pete na vitu viwili. Pete zina namna mbili au tatu.
Kuna pete urembo ambayo haina kazi yoyote.
Ndio. Ni urembo, tunavaa kama fashion
Yes. Alafu kuna pete ya kukutumikia ambayo ndani yake ina moja ya vitu viwili, ima jina la Mwenyezi Mungu au inaweza kuwa na rangi ya bahati yako, yani jiwe linaloitumikia rangi yako au bahati yako, jiwe la rangi inayoitumikia siku yako ya bahati.
Bahati ina rangi yake pia.
Kila mtu ana rangi yake, sio pete ya mtu yoyote. Sasa ikiwa pete hii kuna vitu vya kufanya ili kutumikie. Cha kwanza, hilo jina lenyewe, kama ni ya jina tu inakuwa na jina. Kama ni jina na pete ya bahati yako, kila mtu siku yake ya bahati ana buhuri yake, yani ana ubani wake wa kuchomea, kuombea dua. Kila mtu ana ubani wake. Ziko aina 12 za ubani za buhuri za kuombea dua, ambayo kwa nafasi yako na wakati wako ukiomba kitu kinakuwa chepesi.
za kuombea.
Sasa ile sehemu ya particles za ile buhuri yako zinafumwa ndani ya ile pete, zinafungwa, afu nje kunakuwa na jina la Mwenyezi Mungu, na ni miti, sio haramu, halali kabisa, miti shamba tu hii,
Ni miti shamba, hamna shirki.
hamna shirki. Alafu sasa unavaa ile pete, lakini kabla ya kuvaa inasomewa, wewe ni nyota gani, mfano aya gani zinatakiwa zisomwe, zinasimama na nyota yako. Zinasomwa aya za mvuto, zinasomwa aya za utii, zinasomwa aya za kuogofya, aya kadri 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 zinasomwa. Alafu ile pete inawekwa, kama ni kisomo cha siku 7, mara nyingi kisomo kinakuwaga siku 7. Kishamalizwa tayari, baada ya siku 7 ndio ile pete unafanya nini? Unaivaa. Ukishaivaa ile pete sasa, pale sasa unakuwa na connection baina wewe na ile sayari inayokutawala katika maisha yako. Kwa hiyo kila tukio zuri linalotoka kwenye ile sayari linakufikia, na kila tukio baya linalotokana katika ile sayari linazuia.
Anasema sio shirki, hii ni elimu. Uchawi ni elimu pia, lakini shirki. Halafu kukataa kwako sisi twaona kwa mujibu wa dalili, twaona kabisa hiyo ni shirki kwa maneno ya Bwana Mtume. Wewe kukataa kwako sisi hakutudhuru. Ni kama vile utamuona mtu anakunywa pombe alafu unasema haya maziwa, si wako wale masharifu bwana, glasi ya maziwa, glasi ya pombe kwake yeye maziwa. Kadhib ainak, mbele ya walii sharifu macho yako yatie urongo, kwamba itakuwa yale maziwa. Sharifu anakunywa pombe itakuwa yale maziwa. Kadhib ainak, mambo ya kisufia ni shirki billah. Na akasema huu bwana ana pete, pete yake ni pete ambayo yaendana na ile rangi ya kijani anasema. Alafu anadharau dharau zile pete za blue zile, wale ni maimuna wale, ile ni maimuna, wale ni wale maskini maskini na kadha na hivi na nini, yani majini maskini. Nadharau sana katika shirki aliyokuwa nao, nasallallahu salamata alafia. Lakini ana pete nyingine ambayo anasema hiyo akivaa anazidi mvuto. Maneno mengi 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 ya batili ambayo si ya kweli. Kila kimoja tutakichukua kwa nafasi yake baadaye. Jumla tumezungumzia huu ni unajimu, ni ukuhani na ni uchawi. Na asili yake tumesema nini? Haram bilkitabu wa madha wasunna, bali haram wa ijma'i al-umma, kama tulivyonukuu maneno ya al-Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Na tutayaona mengi tukifika sasa katika kuyazungumzia majini bilkhusus, ambao ndio mada iko mbele yetu. Leo tumesema tunataka tuzungumze kidogo historia ya uchawi. Historia ya uchawi, kwa maana uchawi Ndani ya jamii ya Kiislamu. Tuliona kwamba uchawi katika jamii ya Kiislamu ni jambo ambalo limeletwa na masufi. Masufi ndio watu wa mwanzo ambao wameleta jambo hili katika jamii ya Kiislamu. Wa illa masala ya uchawi tumeona Bwana Mtume sallam aliyapiga vita sana katika mubiqati zile saba. Katika hayo Bwana Mtume alisema ni as-sihr. Baada ya kutaja shirki akaitaja sihr. Mtume alitahadharisha akaeleza, si katika sisi atakayefanya uchawi au kufanyiwa uchawi. Uchawi ni katika mambo mabaya. Mtume ametahadharisha makuhani, ametahadharisha maaraf, ametahadharisha mambo ya nujumu na nyota. Yote haya ni mambo jana tuliyagusia. Sasa kuingia masala haya ndani ya jamii ya Kiislamu, haya mambo yameletwa na masufi, yameletwa na masufi. Anasema Ibn Khaldun, jumla anaeleza elimu hizi, elimu za herufi na mambo ya talasim, kuchora zile herufi katika madrafti hivi, hiyo elimu wako nayo. Nasema jambo hili ni katika mambo ambayo yameletwa au ni jambo linalofahamika katika istilahi ya tasawuf. Jambo hili anasema hawa mabwana ndio ambalo wameleta jambo hili katika Uislamu. Akaendelea kusema madhahiruhu arwahul aflak wal kawakib, madhahiri yake ni zile roho. Anasema kwamba kila falak ina jini wake na kila nyota ina jini wake. Wa anna taba'i alhurufi, na kwamba tabia maumbile ya herufi, wa asraraha sariyatun fil asma, ambazo zinazopita katika huko mbinguni, fahiya sariya fil akwani ala hadha an-nizam. Kwa ujumla haya maelezo ni marefu, lakini suala hili ni moja katika ilmu ambazo zimeletwa na masufi. Ibn Nadim akieleza suala la uchawi anasema aliyefungua mlango bayana annahu, amebainisha kwamba kuna mtu anaitwa Hilalu ibn Wasif, annahu huwa alladhi fataha hadha al-amra fi al-islam, yeye ndiye ambaye aliyofungua jambo hili katika Uislamu, ndiye ambaye alifungua jambo hili katika Uislamu. Wa amma awwal man ta'abbada lillahi bisihr, ama wa mwanzo waliomwabudu Allah kwa kutumia uchawi, wakafanya uchawi ni sehemu kama vile ya ibada. Wa zukhrufil qawli, na maneno ya kupamba pamba ya uongo. Liyaj'aluhu min akhass ulumi al-awliya, ili wajalie au ajalie huyo elimu hizi ni katika elimu zinazowahusu mawali. Fahumu sufia, wa mwanzo kuleta jambo hili ni masufi. Fasufiyatu, masufi, hum awwalu man adkhala as-sihra fi dini al-islam, ndio wa mwanzo walioingiza uchawi katika dini ya Uislamu. Masufi ndio wa mwanzo walioingiza sihiri katika dini ya Uislamu, kwa maana kwenye jamii ya Kiislamu, si katika mafunzo ya Uislamu. Na hilo jambo liko wazi, ukilitazama utaona jambo liko wazi kabisa. Sisi tumekulia tukiwaona mashekhe wale ambao walikuwa wakitufundisha katika elimu hiyo ya usufi, tulikuwa tukiwaona mambo haya wakiyatenda bila ya wasiwasi, kwa sababu ni mambo wamekuwa nayo. Al-Khatib al-Baghdadi ameamua kuwataja hawa mashekhe wa kisufi ambao walisafiri kabisa, akaeleza historia ya kusafiri kabisa kusoma uchawi katika miji hasa ya Hindi, wakiwemo Abul Hasan Ash-Shadhili kama tulivyosema jana, kina Ibn Sab'in na kina Albuni na kina Ibn Arabi na kina Ibn al-Hajj At-Tilmisani na kina Abu Hamid Al-Ghazali na wengineo ambao hao waliusomea kabisa uchawi, akiwemo Ibn Arabi ametunga vitabu vingi kabisa vinavyozungumzia masala ya uchawi. Ibn Arabi huyu kwa masufi wanaelewa, ana manzila alia inda sufia, ana manzila ya juu kabisa kwa masufi. Kadhalika Albuni pia ni katika watu wenye manzila ya juu kwa masufi. Kadhalika Ibn Sab'in ni mwenye manzila ya juu. Kadhalika Abu al-Hasan Ash-Shadhili ni mwenye manzila ya juu. Kadhalika Al-Hallaji ni mwenye manzila ya juu. Hao wote ni watu ambao wameusomea uchawi na wakaandika vitabu. Tukianza na Albuni, ana kitabu kinachoitwa Shamsul Maarifi. Msiandike vitabu, anyi hamna kazi navyo. Tukaandika vitabu vya uchawi vya nini? Lakini ana kitabu kinaitwa Shamsul Maarif. Albuni, Abu al-Abbas Ahmad bin Ali Albuni, صاحب شمس المعارف واللمعة، شيخ الطريقة البونية في الأسماء والحروف. أنا كتاب معروف كنيتو شمس المعارف، شمس المعارف. Pia ana kitabu kinachoitwa Mafatihu Asrari al-Huruf, Mafatihu Asrari al-Huruf. Pia ana kitabu wa Masabihu, ana kitabu Masabihu Anwari Dhuruf, Sharh Ma'arif al-Kubra. Ana Masabihu Anwari Dhuruf. Pia kitabu cha tatu ana sharh ya Al-Ma'arif al-Kubra, ile Shams al-Ma'arif al-Kubra ameisharhisha. Pia ana kitabu Idharu ar-Rumuzi wa Ida'u al-Kunuzi. Pia ana kitabu Lum'atun Nuraniya. Pia ana kitabu Lataiful Isharat fi Asrar al-Huruf al-Alawiyat. Na katika kitabu kibaya khabith wanasema ahlul ilm ni Shams al-Ma'arif al-Kubra, ambaye kina fusul nyingi. Ana vitabu vingi sana. Lakini Al-Hallaj pia ana vitabu kinachoitwa Tawasin, Tawasin, ambayo kitabu hichi kimejaa matalasimu yale, michoro ile, pembe tatu, nyota kadha. Hallaj ameandika kitabu. Lakini kitabu kinaitwa Majumuatu Saati al-Khairi, kitabu cha Ibn Arabi. Ibn Arabi ana kitabu kama hicho na wengineo katika au vinginevyo katika vitabu. Vitabu vyao viko vingi, havina idadi.